Maisha yangu kinyume.
I Will overcome it by the testimony of my mouth.
Nitaishinda kwa ushuhuda wa kinywa changu.
It is the Bible.
Ni Biblia.
And that is what I'm saying.
Na hivyo ndo nasema, na ndiposa nasema
And why I'm saying some patterns in our lives,
mipangilio mingine ya maishani mwetu
we shall overcome them by allowing Christ to dominate our lives.
Tutayashinda kwa kumkubalisha Yesu atawale maisha yetu.
Mimi nataka watu wasimame. I want you to take 5 minutes. Only five.
Nataka uchukue dakika 5 tu peke yake.
The Bible says,
Biblia inasema,
"And they overcame him by the blood of the Lamb
na walishinda kwa damu ya mwana-kondoo
and by the word of their testimony."
na maneno ya ushuhuda wa vinywa vyao.
Now,
Sasa
I want you to take dominion now.
Nataka uchukue ushukani sasa.
Everything you mention now,
Chochote ambacho utatamka saa hii,
where you want God to intercept,
mahali unataka Mungu aingilie kati,
or you want it to go away, I want you to end by saying, "By the blood of Jesus Christ."
ama unataka iondolewe, Nataka uimalizie kwa kusema kwa damu ya Yesu Kristo.
Open your mouth. Open Your mouth.
Fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
If you want that sickness to go, say, "Now I command this sickness out of my life by the blood of Jesus Christ."
Kama unataka hayo magonjwa yaondoke, asema sasa na kuamrisha magonjwa haya toka ndani ya moyo wangu kwa damu ya Yesu Kristo.
I want you to make it powerful.
Nataka uifanye ya nguvu.
If you want that poverty to go away, say now, I declare and decree that there shall be no poverty in my life by the blood of the Lamb, by the blood of Jesus Christ.
Kama unataka umaskini ukuondokee, sema sasa, natangaza na kuamrisha ya kwamba hakuna umaskini maishani mwangu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo.
I declare and decree that my family shall be at peace by the blood of Jesus.
Ninatangaza na amrisha familia yangu itakuwa na amani kwa damu ya Yesu Kristo.
Jehovah, Jesus, allow your blood
Jehova, Yesu, kubalisha damu yako
to infuse it, to transfuse in my veins
ingie katika mishipa yangu
by the blood of the Lamb.
Kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu ninatangaza na amrisha biashara yangu imelindwa
In the name of Jesus, I declare and decree that my business is protected by the blood of Jesus.
na damu ya Yesu Kristo.
I declare and decree that from now my children are protected by the blood of Jesus.
Ninatangaza na amrisha kuanzia sasa watoto wangu wamelindwa na damu ya Yesu Kristo.
I declare and decree that my marriage is protected by the blood of Jesus.
Ninatangaza na amrisha ndoa yangu imelindwa na damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli katika maisha yangu.
The blood of Jesus that speaketh well than the blood of Abel in my life. Work wonders.
Fanya kazi, fanya miujiza, fanya miujiza, fanya miujiza, kibali kisichojulikana, neema isiyopimika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Work wonders. Cause miracles. Uncommon favor. Unlimited grace. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak the blood of Jesus upon JCM Church.
Ninanena damu ya Yesu juu ya kanisa la JCM.
No gates of hell shall overcome this ministry.
Hakuna lango la kuzimu itakayoshinda huduma hii.
Is protected by the blood of Jesus.
Imelindwa na damu ya Yesu.
Every evil hand trying to shake this ministry by the blood of Jesus shall burn up, shall burn up in the name of Jesus.
Kila mikono ya waovu inayojaribu kutikisa huduma kwa damu ya Yesu itachoka, itachomeka katika jina la Yesu.
Every evil eye assigned to watch the downfall of this ministry
Kila jicho la uovu inayoelekezwa kutazama mwanguko wa huduma hii ipofuke kwa damu ya Yesu.
shall go blind by the blood of Jesus. Speak the blood of Jesus.
Nena damu ya Yesu,
The powerful blood.
damu iliyo na nguvu, damu iliyo na nguvu.
The powerful blood. Jesus.
Yesu,
We shall overcome them by the blood of the Lamb and by the testimony of our mouth.
tutawashinda kupitia damu ya mwana-kondoo na ushuhuda wa vinywa vyetu.
By the blood of Jesus,
Kupitia damu ya Yesu
we cut every evil pattern from your life,
tunaangusha mipangilio yote maishani mwako
every evil cycle of repetition.
na kila mzunguko wa kujirudia maishani mwako katika jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu.
In the name of Jesus, by the blood of Jesus, We denounce every backwardness spirit from your life.
Tunakataa kila roho ya kurudi nyuma maishani mwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you shall never go backward.
Hautarudi nyuma, hautarudi nyuma, hautarudi nyuma.
You shall never go backward. You shall never go backward. By the blood of Jesus, we declare and decree that you shall enter into your destiny.
Kupitia damu ya Yesu tunatangaza na kuamilisha ya kwamba utaingia katika hatima yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the blood of Jesus, you shall walk in the light.
Kupitia damu ya Yesu utatembea katika mwangaza.
Through the blood of Jesus, you have the life of God in you.
Kupitia damu ya Yesu uko na maisha ya Mungu ndani yako.
Through the blood of Jesus, I have an access to the presence of God.
Kupitia damu ya Yesu niko na upenyo na nafasi ya kuingia katika uwepo wa Mungu.
By the blood of Jesus, I defeat and paralyze.
Kupitia damu ya Yesu ninashinda na ninakosesha nguvu, ninaondoa kupitia damu ya Yesu
I erase by the blood of Jesus every spirit of demotion,
kila roho ya kudunishwa, kuanguka katika mwisho wa miujiza katika jina la Yesu.
failure at the edge of miracle. In the name of Jesus, vision killers,
Wanaoua maono,
marital problems, financial downgrading, inherited problems, dream attackers,
vita vya kinyumbani, kuanguka kifedha, shida za kurithi, wanaopigana na ndoto, nitawashinda kwa damu ya Yesu Kristo.
I shall defeat them by the blood of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I hold the blood of Jesus
Ninashikilia damu ya Yesu
against my dying business.
kinyume juu ya familia inayoanguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I hold the blood of Jesus against evil diversion.
Ninaliita damu ya Yesu kwa kulegekezwa kwa kishetani.
I hold the blood of Jesus against lost benefits.
Ninaita damu ya Yesu kinyume na mwanguko ama kukosa faida katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I hold the blood of Jesus against vagabond anointing.
Ninashikilia damu ya Yesu kwa sababu ya mafuta ambayo iko juu yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I hold the blood of Jesus
Ninashikilia damu ya Yesu kwa sababu
against the snail speed and the tortoise speed.
ya roho ya konokono na roho ya kinyonga katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I shall carry a divine speed
Nitabeba roho ya haraka maishani mwangu katika jina la Yesu.
in my life. In the name of Jesus. Blood of Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya afya yako njema.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus over your life, over your children, over your good health. Receive the grace now.
Pokea neema sasa, pokea upako sasa, pokea kuinuliwa sasa,
Receive the anointing now. Receive a promotion now. Receive spirituality protection.
pokea kulindwa kiroho
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe. Are you here?
Wanaoamka mapema
It is your first time to join the cry of an early riser. It is your first time.
ni mara ya kwanza.
Can you stand up on your feet? We celebrate you and also welcome you in our prayer powerful session. Let us celebrate them. Tuwapigie makofi mazuri. Na kama umekaa karibu na wao, stand up and do the necessary. Amen. Stand up and do the necessary. Amen.
Waambieni karibuni sana. Hata mimi najua hata wao wamesikia kitu tofauti. Wakati unataka kuvunjika sana, kuja hii ibada, hata ili ukose ya pili. Hii ndio ibada yako. Wewe unataka a turnaround in your life.
Aha.
To you who are praying God for a second chance,
Kwa wale wanaomba Mungu nafasi ya pili,
this is your service.
Hii ndio ibada yako.
Na hii ibada haikuwagi na watu wengi. Si unaona vile tumetoshana? Wacha utaona ya pili tajaa mpaka huko, kwa sababu hii powerhouse is not accessed by everybody.
Nyumba ya nguvu haipatwi na kila mtu.
Haunielewi? Hii ibada haiwezi kuja watu wengi hii asubuhi, because powerhouse is not accessed by many.
Aha. Watu wa nguvu ama nyumba za nguvu hazipatani na watu wote.
It is only accessed by people who have the prowess of knowing it.
Inapatikana tu na wale ambao wako na msisitizo wa kujua,
People who are skillful enough
watu ambao wana ujuzi ya kutosha
to handle the outcome.
ya kupatana ama ya kushika na kupigana na yatakayotokea.
Hapa kwetu kanisani, our powerhouse iko pale nje na pale ndani. And it is not accessed by everybody.
Na sio kila mtu anayeingia pale kuitumia.
I think it is only Jared and Musyoka.
Ni Jared na Musyoka tu,
Because you don't know, you are not skillful about power.
kwa sababu wewe hauna ujuzi wa stima
And you cannot handle the outcome.
na huwezi patana ama jua vile utakavyofanya.
People who pray are people who are ready to handle the outcome.
Watu ambao ni waombezi, hao ndio wako tayari ya kumenyana na kitakachotokea.
People who have built spiritual muscles.
Wale ambao wako na misuli ya kiroho.
Because when you pray, you destabilize Satan.
Ukiomba unafanya shetani hajaridhika.
So when he fights back,
Anapopigana nawe, uko tayari kwa matokeo?
are you ready for the outcome? When you rise against demons,
Ukiinuka kinyume cha mapepo,
when you rise against patterns,
ukiinuka kinyume cha mipangilio,
and shetani ajue uko karibu kuvunja milango ya mashida kwenu, ile anataka ikae, lazima atakupiga. Atakapokupiga na hujui kuomba. And that is why today I am speaking about sufficient grace in prayer.
Na ndiposa leo Ninaongea kuhusu neema inayotosha katika maombi.
Sufficient grace.
Neema inayotosha.
May God give you sufficient grace
Mungu akupe neema ya kutosha
so that you can handle the outcome.
ili uweze kumenyana na matokeo.
Hallelujah. Right now we have said that our Uzziah died
Saa hii tumesema Uzia wetu amekufa ili tukaweze kumwona Mungu.
so that we can see God. What about if your best friend dies?
Na kama rafiki yako atafa,
Will you handle the outcome?
utawezana na matokeo?
Because when you ask God to remove Uzziah,
Wakati unamwambia Mungu aondoe Uzia,
he can even remove your spouse.
hata mumeo ama mkeo anaweza muondoa.
Will you be ready to handle the outcome?
Utakuwa tayari kung'ang'ana na matokeo?
That is why the prayer session is not for many.
Ndiposa nafasi ya maombi sio ya wengi,
It is for people who can handle the outcome.
bali ni kwa wale ambao wanaweza shikilia matokeo.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you say God,
Unaposema Mungu,
you are not a God of division,
we sio Mungu wa kushindwa,
but you are a God of separation.
lakini we ni Mungu wa kutenganisha.
Separate me from my lot
Nitenganishe na Rutu wangu
so that I can go to the promised land.
ili niende katika mji wa agano.
What if he separates you from your husband and he takes you to America?
Na kama atakutenganisha na mumeo akupeleke Amerika,
Because he might be your lot
kwa sababu anaweza kuwa Rutu wako ama bibi yako.
or your wife. Will you be able to handle the outcome?
Je, utawezana na hayo matokeo?
Anytime you join this service,
Kila wakati unaunganika na ibada hii,
know that it belongs to David.
jua kwamba ni ya kina Daudi,
This does not belong to Goliath.
sio ya Goliath.
It belongs to David.
Bali ni ya akina Goliath, ya akina Daudi, watu wafupi Lakini wana Mungu mkubwa ndani yao.
Short people. With a big God in them. People who have already built a giant in them.
Watu ambao tayari wamejenga jitu ndani yao.
Brothers to David could not see the giant in him.
Daudi hangeona,
Ndugu zake.
Ndugu zake hawangeona jitu lililokuwa ndani ya Daudi,
But they could see the giant Goliath.
Lakini wangeona jitu ambalo lilikuwa limesimama mbele yao, Goliath,
Because there are some things which require spirituality and not physical.
kwa sababu kuna mambo Inayohitaji mambo ya kiroho wala sio ya kiasili.
And those people who knows that life is spiritual,
Na watu ambao wanajua maisha ni kiroho,
we organize, we plan, and we push things spiritually.
Tunatengeneza na tunawekeza na tunasukuma mambo kiroho.
Those are people who will attend this service.
Hao ndio watakao kuwa wanaja ibada hii.
Sufficient grace.
Neema inayotosha.
Listen,
Sikiza,
when we face moments of deep crisis,
tunapopatana na hali ya msukumo mkubwa.